Mechi inayofuata ni Yanga na IHEFU, na mechi hii ni ya kisasi kwa upande wa Yanga kwani walifungwa mechi yao ya mwisho na IHEFU magoli 2-1, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii inatafsirika kwamba mechi hiyo imeuzwa kwa Mwigulu Nchemba kuonekana na baadhi ya mastaa wa IHEFU. Jemedari Saidi Kazumari na yeye ametia neno katika sakata hili. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Jemedari ameandika hivi: MDHAMINI wa Yanga KAMBINI kwa IHEFU siku chache kabla ya mechi yao inatia mashaka. Waziri wa fedha wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ametembelea kambi ya timu ya IHEFU ambayo inajiandaa kucheza na Yanga hapo tarehe 17 Machi 2024 uwanja wa Azam Complex. Mwigulu ni mwanamichezo na mwanachama wa klabu ya Yanga aliye pia mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu kongwe kubwa nchini. Wajumbe wengine ni Anthony Mavunde ambaye ni waziri wa madini wa Tanzania na George Huruma Mkuchika ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalumu. Kumekuwa na maneno kwamba klabu ya IHEFU imeuzwa kutoka kwa wamiliki wake wa sasa, imenunuliwa mkoani Singida na ndiyo maana imehamia uwanja wa CCM Liti na kuacha uwanja wake wa zamani wa Highland Estate. Mwigulu pia ni mbunge wa Iramba Magharibi, jimbo ambalo liko mkoani Singida. CEO wa bodi ya ligi ndugu Almas Jumapili Kasongo alipoulizwa kuhusu timu ya IHEFU kuuzwa na kumilikiwa huko mkoani Singida alisema hajui kuhusu hilo na akakataa tusihisi kwamba kuna hofu au dhana. Tunaomba asome alama za nyakati, lakini pia ni hatari kwa namna mpira wetu unavyoendeshwa. Kama afisa mtendaji mkuu wa ligi kuna mambo nyeti yanampita, hajui kabisa kabisa wala hawajibiki kuyajua. Pichani ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akipozi kupiga picha na baadhi ya wachezaji wa IHEFU katika kile kilichoelezwa kuwa ni hamasa kwa timu hiyo ambayo inacheza timu yake ya Yanga. Kikatiba, bodi ya wadhamini trust ndio wenye mali. Mpira wetu una mwendo mrefu kufikia uweledi wa kweli. Tuambiane ukweli hata kama inauma, hii sio sawa kwa mdhamini wa timu kwenda kwenye kambi timu inacheza na timu yako, inatengeneza mashaka makubwa. Tuweke hisia kando. Hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari akitia neno kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Picha ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa na baadhi ya mastaa wa IHEFU ambao pia walikuwa ni Singida Fountain Gate, na inajulikana Singida na Yanga ni damdam, na sasa hivi IHEFU na Yanga ni damdam kutokana na picha hii na watu wengi wanavyotafsiri picha hii. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.